Naona bana.
Eh.
Sasa bana,
Mm.
nilivyomaliza kuoga ile dawa ya yule bibi, nikaona sasa yule bibi akaniambia hapa sasa hivi sasa hautakuwa tena una yanakutokea hayo mambo hayo yanayokutokea hayo.
Eh. Mm, yale majini.
Itakusaidia. Nikasema bibi asante. Sasa ile nataka kuondoka, nilimwambia bibi kesho naweza nikafanyaje?
Mm.
Nikaondoka. Akaniambia kesho utaondoka.
Mm.
Sasa ile nataka kuondoka hivi, akaniambia ngoja nikutafutie mtu akusindikize barabarani.
Okay. Mm.
Akanipa, kakaja katoto kadogo, sijui kalikuwa ni kajukuu kake.
Okay. Mm.
Tukawa tumeenda nako, kakanipeleka mpaka barabarani, mpaka kwenye usafiri.
Mm.
Sasa ile kabla hatujafika pale kwenye usafiri, kale katoto kananiambiaje?
Mm. Mhm.
Kananiita mjomba, bibi amekupa?
Mm.
Nikasema amenipa. Amekupa kweli?
Mm.
Unapona. Nikakauliza kweli nitapona?
Mm.
Akasema utapona, yaani bibi ana dawa nyingi.
Okay.
Unaona, kakaniambia mbona sisi jana tu tulikuwa Marekani, tunaendaga usiku tunarudi usiku huo huo. Unaona?
Ah, okay. Okay.
Sasa tena kale katoto kanavyoniambia yale maneno, si nikaogopa tena.
Yeah.
Nikakauliza mnaendaga? Tunaendaga Marekani na tunarudi usiku huo huo. Kwa hiyo bibi ana dawa nyingi, kananifanyia hivi, kana dawa nyingi.
Mm.
We nenda tu alafu ukisha fanikisha utarudi.
Okay.
Naone.
Mm.
Nikasema haya. Sasa hivi nilivyoshika mfukoni hivi nikajikuta na shilingi 1000.
Mm.
Sasa ile 1000 nikaona nifanyeje?
Mm.
Nikape aka katoto.
Ah, okay.
Nikakaambia haya, hii hapa hela. Nikakauliza unasoma darasa la ngapi?
Mm.
Akaniambia mimi niko la kwanza. Haya utanunua kalamu.
Mm.
Naone. Bwana, yani nilivyomaliza tu kumpa yule mtoto hela hivi, hii hapa.
Yeah.
Kakapokea. Haya kakaniambia haya naenda.
Mm.
Basi. Sasa ile mimi nageuka hivi naenda sasa pale stendi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama ni dakika moja hata haijaisha nageuka nyuma sikaoni. Sasa akapo.
Akapo. Mm.
Sasa nikaanza kujiuliza huyu binti na ile barabara tuliyotokea ni kubwa kabisa hadi kwa mbali unapaona kwamba huyo anaenda.
Mm. Mm.
Lakini nageuka hivi sioni mtu.
Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Sasa nikasema huyu mtoto ameenda wapi?
Yeah.
Sasa hivi tu tena haonekani.
Mm.
Umeona? Nikabaki tu sasa na ile neno la kuuliza sijui ametembea tembeaje huyu mtoto, mbona simuoni?
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa akili nyingine ikasema labda kwa vile kameniambia wanaendaga hata Marekani usiku huo huo na wanarudi.
Mm.
Nikasema labda. Sasa sikutaka kuchukulia maanani sana.
Mm.
Nikaona ni mambo ya kidunia.
Yeah.
Nikawa nimeachana nayo. Nikapanda gari nikaja mpaka nyumbani niko kwa naishi.
Yeah. Okay.
Nilivyofika sasa, kufuatana na changamoto za kimaisha, hela yenyewe sina.
Mm. Mm.
Alafu kule nako penyewe nilikuwa nimeshazoea tu kwenda napiga roba watu, nashika bunduki, naua, napata hela.
Mm.
Hayo maisha nayo nimeshayaacha sasa kwa huo muda.
Okay.
Nikasema hapana, sasa hapa nirudi tena ziwani.
Na okay.
Umeona?
Mm.
Ndio nikaona nifanyeje? Nirudi tena ziwani.
Ziwani. Mm.
Sasa nilipofika ziwani pale kuna sehemu moja wanapaita, kuna kisiwa kimoja wanakiita Mchangani.
Mm.
Ni kisiwa hicho, ni kikubwa sana.
Sawa.
Sababu kile kisiwa ni kikubwa.
Mm.
Naona nilipofika pale, nikafika kuna sehemu moja wanapaita Nyarubungo.
Mm. Yeah.
Ni Mchangani ile ila kuna sehemu wanapaita Nyarubungo.
Yeah.
Nikafika pale nikakuta kuna boti nyingi sana hizi za watega majoro hizi.
Mm. Okay.
Umeona? Sasa nilipofika pale kwenye zile boti
Mm.
nikalala siku ya kwanza.
Sawa.
Siku ya pili nikapata kazi.
Mm.
Nilipopata kazi hiyo siku ya pili nikafanyaje? Hiyo siku bwana nikaenda ziwani.
Ndio.
Siku ya kwanza sasa hiyo sasa. Ya sasa ndio naenda kufanya kazi ambayo ni halali. Umeona?
Baada ya kuziacha kwa muda mrefu.
Baada ya kuziacha kwa muda mrefu.
Mm.
Siku ya kwanza tumeenda, tulivyoenda hatukuja vizuri, tukaja tukagawana kama 10,000 10,000 nakumbuka hiyo siku.
Mm.
Siku ya pili bosi ndio akasema bwana tufunge mkataba. Kama ni mwezi ni mwezi ndio tunafanyaje?
Mm. Mm.
Tunalipana.
Okay.
Tukasema fresh hiyo mbona ni nzuri.
Mm.
Basi kweli tumepiga kazi mpaka mwezi mzima ukaisha.
Yeah.
Sasa tulikuwa sisi wao watu vijana hao watatu.
Watatu. Mm.
Hiyo siku tumefunga hesabu, ikaja hesabu yani kila mtu anachukua 500,000 500, kila mtu, tuko watatu.
Mm. Sawa.
Na maana pale si ni watu wengi zaidi ya 200 na umeona.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa pale wanaita watu kufatana na boti unayoifanyia kazi.
Sawa.
Kama ni namba 5 mnaitwa tu wa namba 5.
Mm. Mm.
Kama ni wa namba 10, namba 10, mnaingia mnachanua mpunga pale.
Mm.
Sasa nilikuwaga na jamaa mmoja hivi, na sijui hiyo siku hiyo jamaa ndio mara ya kwanza kushika 500,000.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwanza mikono yake ilikuwa inatetemeka hivi. Umeona?
Okay.
Mapema tu namuuliza jamaa, vipi mbona tetemeka? Ananiambia zinaniwasha hela.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akasema je, kama tukiingia humo tukaambiwa kwamba hamna hela, wewe tayari tu sasa hivi zimeshakwasha hela ya mwenzako mfukoni mpaka uishike mkononi ndio ujue ni ya kwako.
Aha. Mm. Mm. Sawa.
Umeona? Bana tukaitwa bana.
Mm.
Tukaingia mle ofisini, tukajipanga watu watatu. Akaanziwa yule wa kwetu, yule wa kwetu yule mmoja.
Yeah.
Kachanwa mpunga wake freshi, akatoka nje.
Mm.
Akafuatiwa sasa huyu jamaa yangu huyu. Sasa huyu jamaa yangu alivyochana ule mpunga, 100,000 akapewa na nyingine ikawa 200,000.
Sawa. Mm. Yeah.
Akachana tena na nyingine 300,000. Sasa pale reception pale kwenye meza ya yule anayetoa hela, sizikaishapo pale.
Yeah.
Sasa ikabidi tena azame ndani kwenye draw, aibuke na mpunga mwingine aendelee kufanyaje?
Ah, kuzigawa.
Kutupa. Sio yule jamaa alivyopewa hivi.
Mm.
Yaani sijui aliona kwamba ndio zimekamilika hizo 300,000, kashatoka na nje ameshabaa na kubaa sasa zile noti noti hivi, yani amezishikilia hivi.
Mm.
Umeona?
Ah.
Kaishabaa, akaitwa kaka, rudi.
Mm.
Bado hela zako zipo.
Okay.
Unataka kuacha hela zako zingine za nini?
Mm. Mm.
Naona anasema sasa tunaona kama vile labda ndio hizi hizi, hamna. Si mnagawana 500,000 500.
Yeah.
Umeona?
Mm. Mm.
As akapewa, akaongezwa tena zingine 200,000.
Mm.
Yaani sasa ile kabla hajaondoka tu hivi kutukizana niambiaje? Oya rafiki yangu.
Yeah.
Na mimi kwa hiyo sasa wapi sasa tukutane wapi sasa? Na yeye alikuwa ni Msukuma kama mimi. Ila sasa yule ule uswahili wake yeye ulikuwa yaani ulimi unanata kwenye Kisukuma kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tukutane wapi sasa?
Okay, anakandamiza maneno Kiswahili chake.
Anakandamiza kabisa ile kukandamiza kabisa wanasema Wasukuma.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia si unisubirie na mimi sasa nichukue cha kwangu kusudi tu.
Yeah.
Akasema hamna, utanikutako.
Yeah.
Unaona? Unaweza ukakuta wameshawekea maji hayo madude, mimi ngoja niwahi.
Okay.
Asa. Na mimi nikafika hiyo siku nilikuwa nimeandaa kabisa na mimi tuwe tulambo tule twa zamani tule tuchakachaka tule.
Mm. Mm.
Sasa nikipewa ka kwangu naweka kwenye mfuko.
Yeah.
Naweka kwenye mfuko.
Mm.
Tukamaliza tukatoka hapo vizuri. Na mimi nimefika jioni nimeshaoga, nimesha pendeza pendeza na mimi nimetoka sasa ile kivuvi kivuvi.
Mhm. Yeah. Sawa.
Niko labda tu mfanyakazi wa kawaida.
Mm.
Na mimi ndo nikaingia mtaani. Kufika sasa yule jamaa kamkuta kwenye baa moja.
Mm. Okay.
Kaagiza kreti 5.
Alichanganyikiwa au?
Sijui 5, yani alikuwa amekaa hivi.
Yeah.
Huo muda namkuta huko ana mrembo, huko ana mrembo, yeye yuko katikati na masera wengine wako pembeni.
Mm.
Si ni boss kwa huo muda.
Mm. Mm.
Naona ananyonya tu.
Mm.
Ananyonya vitu. Sasa nilipofika na mimi hivi, kufika tu hivi, nafika tu hivi naingia tu hivi sasa aliniambia nimkute sehemu fulani.
Mm. Yeah.
Kutukizana nalopoka, we mpe huyu kreti 2, weka hapa hivi.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Sasa zikawa 7. Sasa nikasema huyu jamaa yangu hivi kweli hizi pombe unazokunywa kweli?
Mm.
Nikamwambia wewe ni una matatizo wewe.
Eh.
Zote hizi.
Mm.
Yaani akitoa 10,000 hivi, bana kanichukulia pakiti ya sigara.
Yeah.
Utake tu kumrudishia change. Huo muda hana muda wa change.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sasa mimi na mimi nilivyoona yale maisha ya zile hela, nikasema haya ndio maisha sasa. Kumbe nilikuwa nimechelewa muda mrefu.
Yeah.
Unaona? Nafanya mambo ya wizi, mambo ya ajabu ajabu, ya kumkera Mungu, namkosea Mungu.
Mhm. Yeah.
Kumbe kuna kazi za halali kabisa hizi hapa.
Ndio.
Ulivyoisha huo mkataba, sasa Siku moja tena tukafunga mkataba mwingine, tukaenda ziwani.
Mm. Yeah.
Nakumbuka hiyo siku tulikimbia maji marefu.
Maji marefu.
Sio tena maji hapo katikati hapo.
Yeah.
Tulipofika kule tukatega hiyo siku ya kwanza.
Mhm.
Tulivyotega hiyo siku ya kwanza vizuri, mashine ikagoma. Ile mashine tuliyokuwa nayo inayoendesha ile boti ikagoma.
Mm. Mm.
Fanya hivi na hivi, ile mashine ikagoma kuwaka.
Inakataa.
Kataa, tukalala siku ya kwanza hiyo.
Mm. Mm.
Kwanza tulishinda mchana, tukalalamo, hatujapata msaada.
Okay. Mm. Mm.
Siku ya pili ilikuwa ni jioni, muda wa saa 12.
Mm. Mm.
Umeona, ikaja boti moja.
Mhm. Mm.
Ilivyokuja ile boti, tukaanza kuwaita, nyinyi mtuite, sababu kama tukiwaga ziwani hatuitagi tu ile nyinyi.
Yeah. Ndio.
Labda unaweza ukavua shati au ukachukua kitu chochote cheupe, unakuwa unazungusha hivi juu hivi.
Yeah. Ya, unazungusha.
Ina maana hata kwa mbali watu wanawajua tu, wale wanatuita, wale wana shida, sababu wanakuona unafanya hivi.
Sawa. Sawa sawa.
Haya, majamaa yakapitiliza ya kutaka hata kutusogelea yakanyooka.
Yeah.
Siku ya pili hiyo. Siku ya tatu, maona siku ya tatu
Mm. Ndio.
kwanza, hiyo siku ya pili ya jioni tukalalama usiku.
Yeah. Usiku.
Usiku ikapiga upepo mkali sana kwenye maji
Kwenye maji. Mm.
bana, lilikuja wimbi hilo moja likafunika kabisa mtumbo wote ukajaa maji mpaka ukazama na sisi tumo.
Yeah. Sawa.
Umeona?
Mm.
Haya, mtumbo ukazama, haukuzama kwenda chini, ile ulivyozama ukabaki tu huko juu.
Mm. Juu juu.
Sasa sisi tuko watatu, ikabidi sasa kila mtu ashike anachokishika.
Mm. Eh.
Umeona?
Mm.
Siku ya kwanza
Mhm.
tulikuwa majini, ninavyokumbuka.
Mm.
Yaani ukiunganisha hizi siku mbili za nanili za kuharibikiwa mashine, siku ya tatu hiyo usiku tukalala majini, siku ya nne tuko majini, siku ya tano tuko majini, siku ya sita ndio ikajaga boti moja.
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Mm.
Zilikuwa boti hizo mbili zimeandikwa zilikuwa zinatokea Musoma huko, umeona, za Wajaruo.
Mm. Eh, eh.
Ndio zikafika pale zikatuona, ndio zikaja kutuokoa jamaa yangu.
Mhm.
Naone zilivyokuja kutuokoa, nikasema walivyotuokoa wakatupandisha kwenye boti yao.
Sawa. Mm. Okay.
Basi sasa jinsi tulivyokuwa tumezama majini hivi, hii miguu unaiona hii miguu hii humu hivi umpa kukanyagia, ina maana majini kama umeiweka tu hivi sawa.
Mm. Eh, eh. Eh. Mm. Mm.
Unaona hizi dagaa hizi dagaa zinakuraga sana huku kwenye miguu humu, zinakula sana hivi zinakula sana hivi vidole hivi zinakula, sababu hii nyama si yote ya kwenye mguu inakuwa laini.
Eh. Ah. Ukiwa hujavaa kitu. Eh. Eh. Ikikaa kwenye maji.
Umeona, ikaa kwenye maji zinakuwa laini.
Eh.
Halafu kama majini ukishaweka hivi miguu mezama, yani hata sangara mwenyewe unaweza ukashangaa kafika kufanyaje akakupiga, sababu hii miguu kwa humu inang'aga sana hivi humu wanaona mng'ao ule, zinakuwa yani zinang'aa.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ikiwa ndani ya maji. Samaki wanaona mng'ao. Eh.
Kwa hiyo sasa tunakuwa tunaweka miguu hivi unaifinya hivi huko ndani ya maji, ile unaifinya unaifika hivi huku umeshikilia sehemu hivi.
Eh. Ah, okay. Eh.
Umeona?
Mm.
Wakaja jamaa sasa ndio bana wakatuokoa.
Mm.
Walivyotuokoa hao jamaa, kuna mwenzetu mmoja alikuwa ameshakonda, sababu kula tulikuwa tuli sana sana tu ni maji tunachukua hivi
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ah.
basi, yale yale ya ziwani.
Yale yale ya ziwani. Okay.
Naone sasa walivyotuokoa wale jamaa, bahati nzuri nao tukawakuta kidogo wana kaloo kazuri, ndio walikuwa wameshaivisha ugali.
Mm. Eh.
Sasa ugali walikuwa wameshapika kwamba wale wakatupa jamaa yangu kuleni, walikuwa wamepika disangara likubwa kama la kilo 4 hivi, lina mafuta hivi, linanona.
Eh, eh. Aha. Likubwa. Eh.
Mone likatengwa pale mjomba. Kuna mtu aliyekula ugali, ina maana ugali haupiti kwenye utumbo, sababu utumbo umejifinya hivi Basi ikabidi tena wale jamaa tukorogee uji.
Hamjala? Ah. Ah, sawa. Eh. Mhm.
Umeone walivyotukorogea uji, ndio sasa tukaanza kula kunywa ule uji, ndio utumbo ukafanyaje, ukafunguka.
Mm. Mm. Eh.
Umeone ulivyofunguka ule utumbo, sasa ile sangara mjomba, tulikula tulihangaisha,
Ah, sawa. Mm. Mm. Eh.
tulikula sangara tulihangaisha. Sangara wa kilo 4 ndugu yangu, mnakula watatu.
Aha.
Mnono mjomba, yani unatekenya tu hivi.
Ni mkubwa.
Mkubwa.
Mm.
Muone. Ni mjomba, changamoto nilizozipitia ndizo hizo.
Mhm. Ehe.
Sasa kweli nikataka tena kukata tamaa kabisa tena kazi za majini, nikasema kumbe wanatesekaga hivi.
Eh.
Hamna, sirudi.
Aha.
Muone.
Mm.
Sirudi kabisa majini.
Yeah.
Lakini tulivyokuja kuokolewa tukapelekwa nchi kavu, lakini bado sikukata tamaa tena nikarudimo.
Mm. Sawa.
Muone.
Mm.
Lakini sasa ile kurudi mara ya pili, kweli tulivyofika nchi kavu, namshukuru yule bosi, alikuwa ni mtu mzuri.
Mm. Mm.
Kwanza alitupa 50,000 50,000 ya pole.
Okay.
Muone, huo muda tulikuwa tujampa losi yoyote ile, sababu kama ni chakula, chakula kilienda na maji haya, mitego ambayo tuliokuwa nayo, mitego agitoka inabaki humo humo.
Ndio. Mm. Yeah.
Umeona? Asi kitu kingine tulichompa labda nanili ni mafuta, mafuta ya petroli.
Mm. Yeah.
Hesabu ya mafuta waga tunawekaga kwenye madumu haya, madumu haya ya lita 20.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo yale madumu yakawa yanaelea tu, yanaenda, huwezi kuyafuata sababu yale maji ya kule juu ni tofauti na haya maji ya huku chini.
Huwezi kuyafuata. Yeah.
Yale maji ya kule juu ni mazito, umenielewa?
Ah, sawa.
Ina maana kuchana kabisa kutoka hapa hata ufike kwenye ukuta hapo ni kazi, ni mazito, unakuwa unayapiga hivi mazito.
Mm. Ah, ni mazito.
Kwa sasa pale inatakiwa kale ka uzoefu wa vile vitu hivi hivi tu nakufa.
Ah, sawa. Mm. Mm. Ah, okay.
Naone basi.
Mm.
Siku ya pili bana tukata tamaa, tulivyogoa nchi kavu bosi akatupa kidogo.
Mm.
Alivyotupa kidogo zile hela, ndio mara yangu ya kwanza kuanza kunywa vipombe hivi. Mimi kwa sinywi pombe kabisa hata kidogo.
Kwa mara nyingine. Maana mwanzoni ulikuwaga unatumia. Kipindi cha nyuma.
Nilikuwaga natumia kweli, lakini sio ile kivile sana.
Mm. Mm.
Labda naweza nikafika hapo dukani, labda na viera vyangu,
Mm. Mm.
mama samani ni pepo labda ka Kilimanjaro kamoja. Nikisha kunywa kwa Kilimanjaro labda nikanywa na ka energy, nimeishako kabisa. Umeone?
Sawa.
Sasa nilivyofika pale sasa kwenye ile kambi, haya na ile pole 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 jamani pole mnusurika kufa. Sasa ndio nikajulikana sasa ule mtaa, huyu hivi na hivi, huyu hivi na hivi. Ndio nikajulikana mpaka kwa wale ambao sina nao mazoea, haya wengine walevi, ndio tukajuana nao sasa ile kiufupi zaidi.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza sasa na mimi kunywa vipombe.
Mm. Sawa.
Umeone?
Mm.
Pombe hii nayo ni nzuri, ila pombe hii ni mbaya.
Yeah.
Sababu ilikonipeleka sikutegemea na kwamba ningefanya vitu kama vile.
Mm.
Siku ya kwanza nimeenda kunywa pombe. Yaani tena mimi sio mnywaji basi. Yaani sisi ni wale tuseme kwamba hivi waonjaji.
Waonjaji.
Yaani unaonja tu unaenda.
Sawa.
Sasa hiyo siku nilivyofika nakumbuka siku ya kwanza nilikuwa tayari nimeshapanga chumba changu.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Unapiga kazi ile nilikuwa nimepanga chumba.
Sawa.
Hiyo siku ya kwanza nakumbuka nimefika nimekunywa. Nakumbuka nilipewaga kipindi kile kulikuwa na mapombe fulani hivi wanaita yale ya kwenye makaratasi yale sijui ma Empire, sijui Empire, sijui Varu, sijui ehe.
Okay, okay. Mm.
Nikasema na mimi leo nionjepo bana.
Yeah.
Nitoe stress hizi nilizokutana nazo.
Yeah.
Sasa nilivyogonga mjomba sawa?
Mm.
Kweli kupigana na mtu mimi sipigani.
Yeah.
Hata kumtukana mtu hamna.
Mm.
Ila vituko sasa nilivyokuwa navifanya mimi kama mimi, ambavyo naweza nikafanya kitu bila hata kuelewa.
Mm. Mm.
Umeona? Siku nimemaliza kuonja na mimi nikamaliza nikaenda nyumbani kwangu. Pale nilipokuwa nimepanga nikafika vizuri tu. Kweli nalelengeta lelengeta, ila ilikuwa kama saa 6 usiku hivi.
Ndio.
Nikafika mpaka pale nyumbani nikafungua mlango vizuri tu.
Mm.
Basi. Sasa ile kufungua mlango si lazima uingie alafu ndio ufunge mlango.
Ndio.
Kama ni nguo uvulie ndani unalala.
Yeah.
Sasa mimi kituko nilichokifanya nikaanza kuvulia kwanza, kuvua viatu kwenye mlango nje.
Okay.
Nimeusukuma tu hivi.
Yeah.
Nimeusukuma mlango umefunguka, nikavua viatu, nikavua suruali, nikavua na shati, nikaweka hapo.
Mhm. Mm.
Ndio nikaingia ndani, nikafunga mlango.
Yeah.
Umeone? Nikaenda nikalala.
Yeah.
Sasa Pale kulikuwa na wapangaji wengi. Sasa kuna mama mmoja akaamka saa 12.
Mm.
Akasema hizi si nguo za fulani hizi.
Yeah.
Sasa bahati nzuri mle kwenye mfuko kulikuwa na 40,000 alafu na simu.
Mm.
Sasa ile mama alipofika kupiga, naona alipiga parapachi yeye yule mama.
Sawa. Mm.
Akakutamu ile hela na simu, ikabidi apite na hela alafu simu aniachie.
Yeah. Ah, simu akuachie.
Sasa alivyomaliza kupita vile vitu, mimi ndio nikafanyaje?
Mm. Yeah.
Akaja kunigongea.
Mhm.
Konkonko we fulani Amka.
Mm.
Nikaamka, ananiuliza nguo ulivulia wapi?
Mhm.
Nikamwambia nguo si nimevulia ndani humu. Anaambia nguo umevulia ndani ambapo nguo umevulia nje hizo huko.
Yeah.
Nikasema unaona sasa nakupelekwa tena. Kumbe nguo nimevulia nje. Na kweli kuamka nguo nazikuta nje, viatu, suruali, mkanda, simu.
Mm. Mm.
Ndugu yangu niliona aibu. Yaani aibu.
Aibu sana. Mm.
Yaani sikutegemea. Sasa nikasema huu ni ulevi gani huu?
Yeah.
Kama nakunywa ndio kuonja tu hivi napoteza hadi kumbukumbu.
Mm.
Umeona? Nikawa nasema huu mimi na matatizo.
Mhm.
Sasa ukianza kupiga hesabu ile mambo uliyoyafanya kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi unapiga hesabu au bado yananisumbua hayo mambo.
Yeah. Mm.
Naona? Lakini mwingine anasema hapana. We bana, pombe hizi achana nazo.
Ndio.
Rafiki zangu sasa nilivyofika kwanza kuwaambia kituko hicho nilichokifanya, wengine wakawa wananicheka, wengine wanafurahi.
Mm.
Haya.
Mm. Mm.
Kituko kingine nilicho tena kuja kukifanya kwenye pombe hiyo, bado niko huko huko kwenye hiyo kambi hiyo.
Mm. Yeah.
Siku nimekunywa pombe kweli.
Mm.
Nilivyokunywa ile pombe,
Mm.
kulikuwa na kijana fulani hivi
Mm.
ambapo kuna sehemu nilikuwaga na nyemelea.
Sawa.
Kumbe na yeye alikuwa ananyemelea hiyo sehemu.
Sawa.
Haya. Sasa hiyo siku mimi nikaja nikagundua. Nilivyogundua na akaja kafanyaje? Akagundua, akaniletea sasa bifu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Haya, haya. Sasa mimi ubaya zaidi kwenda na ukweli mpaka huu umri kupigana sijui.
Yeah.
Kupigana sijui, sikufichi.
Haujui. Ndio.
Kweli mchana huu ndugu yangu, yani unaweza ukanipiga ngumi zenu hizi za vijana vijana za kwenye video hizi nyingi mno, utaniaibisha mbele za watu.
Mm. Yeah.
Lakini mimi nitakutafuta tu kwa muda wangu.
Okay.
Umeona, nitakutafuta tu kwako, nitapeleleza mpaka kwako, nitapafahamu.
Mm.
Nitakuwinda hata mwaka mzima. Kwani utatoka nje kukojoa au kujisaidia?
Okay.
Unaona, nitakuwinda tu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Yule kijana mpaka leo hii ni kilema.
Ni kilema.
Siongei uongo Sababu nilimtafuta na kumbuka hiyo siku.
Okay. Mm.
Naenda ninunua panga ya shilingi 15,000, panga mpya.
Aha.
Unaona?
Mm.
Nilivyonunua ile panga, nikafika nikaificha ndani.
Mm. Yeah.
Nilivyoificha ndani, nikamtafuta yule dogo. Nilivyo sababu yule dogo aliniambiaje, utaona nitakachokufanyia.
Yeah. Mtaoneshana.
Umeona? Huo muda kwamba mimi namharibia vitu vyake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasema haina tatizo.
Aha.
Brother, Mungu anisamehe bana.
Mm.
Hiyo siku kweli Mungu anisamehe ndugu yangu.
Okay.
Ila haya tu ni maisha.
Sawa.
Ila hata wengine ninavyoongea mimi wasifanye maisha kama hayo.
Sawa.
Sio vizuri.
Mm.
Nakumbukaga hiyo siku nilionjaga na kabange kabisa.
Ah.
Umeona? Ambayo tayari bangi hiyo ndio tayari ni madawa ya kulevya.
Mm. Okay.
Umeona?
Ndio.
Nikanywa na kapombe sasa.
Mm.
Ndio nikaenda kumuinda.
Sawa.
Nilimuinda yule dogo ndani ya siku hizo 5 kwake.
Tano. Mm. Yeah.
Yaani yeye akiingia ikifika saa 3 nafika mpaka pale kwenye geto lake na bana tu sehemu.
Mhm. Mm.
Atatoka tu. Nilimuinda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano nikambamba.
Mm. Mm.
Alitoka usiku.
Sawa.
Alivyotoka usiku akawa anaenda sijui kujisaidia sijui wapi, sikujua. Haya, alivyoenda bafuni hivi, ilikuwa ni bafu, ilikuwa ni choo.
Mm. Mm.
Alivyoingia kwenye ile choo, na mimi sasa ndio nikatoka na ile panga, nikazunguka nyuma ya choo kama hapo, nikafika nikasimama kwenye mlango, anaingia, nikasimama hapa pembeni.
Sasa huo muda anatoka chooni, si ananitega mgongo, anaenda.
Yeah.
Mimi ndio nikatoka kwa nyuma na ile panga ndugu yangu, nilikata kabisa huu mkono huu.
Ah.
Mkono huu nikashusha kabisa huu. Kapiga mwano. Jamani nakufa mnisaidie.
Yeah. Kakimbia.
Mimi nikanyoka. Yule jamaa nikilema mpaka leo hii.
Mm. Mkono.
Na hicho kitendo ndicho kilichonifanyaga yale maeneo tena nikatokako.
Ah, ukakimbia.
Nikakimbia.
Mm.
Nikijua kwamba labda nitajulikana, lakini sikujulikana, na hata mpaka yeye hajuagi kwamba alipigwa na nani, ila ni ile bifu tu kwamba labda ni fulani, labda ni fulani anahisi.
Ah, anahisi. Mm.
Muone.
Mm.
Alafu kibaya zaidi sasa mimi nilichokifanya, nilivyomaliza kufanya hicho kitendo, si nikatoroka kutoka kwa ile kutokako, ikajulikana kabisa ni mimi.
Yeah. Mm. Yeah. Watu wakawa wanahisi ni wewe.
Mbona jamaa sasa haonekani?
Yeah.
Naona na ndio ulikuwa una bifu naye.
Mhm.
Naona.
Mm.
Yule jamaa bana alipelekwa hospitali. Huu mkono ulikatwa huu. Ana mkono mmoja tu.
Ulishindwa kuunganishika.
Ulishindwa kuangalia. Mjomba nilifumua kabisa hii. Hii yote hii katoka kabisa yote hii.
Ah, sawa.
Yaani mjomba ache bana. Yaani mimi nashindwa kuelewa sijui waga na nini.
Okay.
Anashindwa kuelewa sijui ni. Yaani
Mm.
kuna vituko vingine unakuja kujifanya. Yaani hujui hivi ni kweli kabisa.
Eh.
Unaona? Unajishtukizia tu tayari umeshafanya.
Ehe, sawa.
Umeona? Sasa ndio kama kwa mfano labda mwandishi wangu wa habari nataka nikuulize swali, labda unaweza kunisaidia kitu kimoja.
Sawa. Mm.
Je, hivi nifanye fanyeje changamoto kama hizo mimi niachane nazo? Unaweza ukanishaurije labda hata kidogo tu?
Hapo mwenye uwezo wa kubadili mtu huwa ni Mungu.
Umeona?
Ukiwa na kitu chochote kilichokushinda, hata kama ni tabia fulani, hata kama ni tabia ya kupenda labda uhalifu, tabia ya uzinzi, roho ya ukatili, nini, hivi vitu vyote vinaanzia katika roho. Mwanadamu ana vitu vitatu: ana nafsi, ana mwili na roho. Mambo mengi yanaanzia rohoni, na hivyo yani tabia ya mtu kuanza kubadilika, kuna roho inakuwa iko ndani yake. Kwa vitu vyote vinaanzia rohoni, kisha ndo vinakuja mwilini. Kwa hiyo wewe kama ni hizo tabia za uharibifu zilianzia rohoni kwanza, kwa ulipata mashambulizi ya roho. Na yoyote yule katika dunia hii ambaye anakuwa yuko na tabia mbaya ya uhalifu, tabia chafu, huyo maana yake hana utakatifu wa Mungu. Maana yake kuna kitu ambacho sio asili yake mwanadamu kimeingia ndani yake. Nazungumzia roho yako, maroho ya aina tofauti tofauti duniani. Mwanadamu anapoumbwa na Mungu anakuwa yuko safi, smart, umeelewa? Na ndio asili ya Mungu kumuumba mwanadamu. Hivi vitu vingine vinavyokuja kutubadilisha huwa ni hizo roho chafu ambazo zinaletwa na mashetani, na zina namna yake kuingia kwako au kuja kwako au kumfuata mtu. Maanake wewe hauna ulinzi wa Mungu, ndio maana hizo roho zinafanya nini? Zinaingia. Lakini kiasili kabisa mwanadamu yuko fresh tu kawaida, umeelewa? Ila shetani ndio mwasisi wa dhambi, ndiye ambaye anaingizaga hivyo vitu. Kwa hiyo ili uwe salama, yuko Mungu ambaye anaweza akakubadilisha, yuko Mungu ambaye anaweza akakutoa huko akakufanya uwe smart, fresh kabisa na usipate mashambulizi aina yoyote.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh? So ukiwa karibu na Mungu, hayo maroho yote Mungu anayoondoa na kuyatoa. Yeah. Aha.
Asante kwa hilo.
Mm.
Hapo nimekusikia, ni kweli.
Sawa.
Nitajitahidi sana kujaribu kubadilika.
Sawa.
Lakini hayo maisha kweli nilivyokuwa nimeendelea nayo hivyo, nilivyomaliza sasa kumjeruhi huyo kijana,
Mm. Mm.
nikasema hapana,
Mm.
kazi ya uvuvi siachi. Nikarudi tena, kuna sehemu moja, kuna sehemu fulani wanapaita Juma Kisiwani.
Mm. Juma.
Juma Kisiwani, kuna kisiwa pale kinaitwa Juma Kisiwani.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nimefika pale kwenye kile kisiwa
Mm.
nikakaa kama wiki mbili hivi tatu.
Mm.
Nilikuwa natega hizi mitego hizi za uvuvi.
Mm.
Jamaa mmoja akanipenda sana.
Sawa.
Akaniambia, kijana, mbona hufanani kufanya kazi za uvuvi?
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Wewe fanani kabisa bana.
Mm.
Mimi nataka nikuajiri kwenye duka langu.
Okay.
Umeona? Akasema kweli eh.
Mm. Mm.
Kama masiara bana. Nilivyokucha tu hivi asubuhi, jamaa akaja akafika.
Mm.
Oya dogo, na mimi naam. Njoo njoo njoo. Alikuwa na kakibanda kadogo tu hivi, kakibanda mjomba, kadogo tu hivi.
Eh.
Kuna vitu vya kawaida tu.
Okay.
Nikawa namsaidia saidia pale. Anakuja wateja, mhudumie huyo. Naingia kwenye kibanda namhudumia, umeona?
Mm.
Basi akanifunza hata jinsi ya kupima mzani ule, kwa hii ni robo, hii ni kilo, hii ni kilo 2. Nikawa ndenda fresh fresh, nilivyomaliza wiki nikawa niko fresh kila kitu.
Mm. Sawa. Mm.
Ila kuna vitu vingine ambavyo alikuwa kama ni vigumu, anaviandika kwenye boksi, hii ni 2000, hii ni 1000.
Ah. Eh.
Mjomba, nilienda vizuri kuhusu ile kazi.
Mm.
Ila sasa kilichokuja kuleteleza, tukaja tukakaa na yule jamaa mpaka akaja akafungua duka kubwa.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Alivyofungua lile duka kubwa, basi sasa ikawa sasa mimi sasa ndio niko kwenye lile duka.
Mm. Mm. Sawa.
Yaani lile duka ni kama vile ameniachia mimi. Yaani anakujaga tu, kuna shilingi ngapi?
Okay.
Labda kuna 800,000, kuna 2.5 milioni.
Mm.
Anabeba hela zake, anakuja mjini, anaemea mzigo. Akifika pale hashuki kwenye boti, washushaji tu anashusha, na mimi niko pale, mimi ndo natafuta watu pale wananisaidia mizigo napeleka dukani.
Sawa. Mm.
Haya, yeye labda nikupiga tu simu, kuna shilingi ngapi?
Mm.
Bana, labda kuna 2 milioni hii hapa namtumia.
Mm.
Umeona? Tamaa hizi ni mbaya ndugu yangu.
Okay.
Tamaa hizi
Mm.
bana. Sasa kumbe yule bosi alikuwaga na binti mmoja hivi, alikuwa na hoteli.
Sawa.
Umeona? Sasa yule binti aliyokuwa na yule bosi, yule binti tena akaleta binti mwingine. Umeona?
Mm. Mm.
Alivyoleta yule binti mwingine, yule binti alivyokuja akakosa pa kulala.
Mm.
Haya, kumbe bosi wangu na huyu binti huyu mkarai wake si wenyewe wako kitu kimoja freshi.
Mm. Yeah.
Ndio akasema atakuwa analala naye humo humo kwenye chumba chake.
Uh-huh.
Umeona?
Mm.
Kwa nikakabidhiwa sasa mzigo kwamba sasa mtakuwa mnalala humo humo.
Ah.
Sasa nikasema sasa si ndio majaribu sasa.
Okay.
Sasa ni majaribu haya.
Mm.
Kweli binti simfahamu, nilale naye kwenye kitanda kimoja kweli?
Mm. Mm.
Kweli siku ya kwanza nilivumilia na siku ya pili nikavumilia,
Mhm.
sababu tukishalala mle ndani
Yeah.
kile chumba cha kule kwenye pesa dukani, unakuta nimesha funga kufuli.
Mm. Sawa.
Bana, hiyo siku nimelala, kumbe yule binti kaamka usiku. Sasa tayari tumeshazoeana, umeona?
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Sababu tulimaliza karibia wiki 2.
Sawa.
Anakuja akimaliza kazi zake anafika analala humo humo.
Mm.
Anafika analala humo humo. Mimi nalala kitandani, yeye anatandikaga, kuna godoro lingine anaweka hapo chini.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunajua hii ndio dunia.
Yeah.
Hayo mengine tuachane nayo tu. Umeona hasi.
Mm.
Kumbe yule binti kaamka usiku kafungua ule mlango.
Sawa.
Alivyofungua ule mlango, kumaliza kufungua akaingia mpaka chumbani. Akabeba mpunga wote.